Ambalo lilifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Sasa gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo kwanza ni gazeti la Uhuru. Uhuru linasema kauli ya Jakaya Kikwete ilivyowaibua wanasiasa. Habari hii Uhuru ameiweka ukurasa wa pili, lakini gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ni kwamba ni Nipashe. Nipashe linasema Chadema ina nafasi kutia saini kanuni za uchaguzi. Sasa Uncle BK, kama umesikiza vizuri hili kongamano, sijui kama umelisikiliza vizuri kwa makini, kuna kongamano ambalo limefanyika, ni kongamano la kwanza la kitaifa la kisheria ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambako mambo mengi yamezungumzwa katika kongamano hilo la kwanza la kitaifa la kisheria. Ndio Uncle BK. Kauli ya rais mstaafu amezungumza mambo mengi, lakini anasema maboresho yamefanyika ila bado kuna nafasi. Wewe unaonaje?
Yeah. Mimi nafikiri kama kuna mtu ambaye amenishawishi katika Tanzania hii kwanza niipende siasa, nitakuwa mnafiki nisipomtaja Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Anatufundisha ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuishi siasa. Unajua siasa sio vita. Siasa sio ugomvi. Siasa ni malumbano ya hoja na si vioja. Siasa ni kutetea hoja yako. Kwa hiyo anatuonesha namna gani ambavyo siasa inatakiwa iheshimiwe. Amezungumza mengi kuhusiana na masuala ya hizo reform, lakini bado kuna changamoto ambazo ndogo ndogo ambazo zinahitaji kutatuliwa, lakini pia bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina nafasi ya kuweza kujaza hizi sheria ama kanuni za uchaguzi.
Sawa, tunarudi kwako. Ngoja tumsikilize mheshimiwa alichozungumza. Tumsikilize hapa rais mstaafu.
Wasukuma kule kwa Jaji Mihayo kule. Sasa unampigia, unaambia sheria imesemaje? Yeah, here in after therefore. Sukuma na kwamba yaya iti unasemaje? Sasa lakini sasa zimeandikwa kwa Kiswahili, kwa hiyo mtu yote anaweza kuaccess, anaweza kuzisoma akazielewa hizo sheria. Na kwa hiyo kwa kweli sasa ukimwambia kwamba kutokuijua sheria si utetezi, ni kwamba imeandikwa kwa Kiswahili, na kwa hiyo anatakiwa na yeye kuzisoma. Lakini napoyasema yote haya, bado there is room to do more. Hatujafika mwisho. Ndio maana matumaini yangu ni kwamba katika mazungumzo yenu mtayatambua haya na mtaya weka kwa lugha ya Kiingereza ni proper context ya haya yaliyofanyika, lakini bado mweke nafasi kwamba inatakiwa kufanya zaidi ya haya ili mambo yetu kesho na kesho kutwa yaweze kuwa mazuri zaidi.
Huyu ni rais wa awamu ya nne, Jakaya Kikwete, ambaye amezungumza hapa na umesikia anasema licha ya hatua kubwa zilizochukuliwa kuboresha sheria za uchaguzi, bado kuna nafasi ya kufanya zaidi ili kuhakikisha mustakabali wa Tanzania unakuwa bora kwa vizazi vijavyo. Sasa katika kongamano hilo ndio lilipoibuka swala la kwamba Chadema wanayo nafasi ya kuweza kusaini kanuni za uchaguzi na wakashiriki vile vile uchaguzi. Farid Kubanda FID Q aliuliza swali kwenye kongamano hilo. Tusikilize swali na majibu yake yalikuwaje.
Nafikiri kidogo lina utata, lakini kwa sababu leo tumeruhusiwa kuongea na wanasheria wapo, tutaenda hivyo hivyo.
Wewe unaona utatetewa, usio na wasiwasi.
Tatetewa, asante. Swali langu la pili ni je, Chadema wakija leo kutaka wasaini kanuni wataruhusiwa kuingia kwenye mchakato na kuweka mgombea 2025?
Basi au na la tatu.
La tatu sina, niwashukuru tu kwa muda wenu na kunisikiliza. Nimefurahi kwa kweli, asanteni.
Hilo swali lako la pili umemuingiza tembo ukumbini. Sasa Ado, hili swali limekuja kwako na mimi naomba nisiliongezee zaidi ya kulifafanua kwamba je, Chadema wakija wakasema tunataka kusaini sasa hivi, watashiriki uchaguzi, hawatashiriki? Mbona unachelewa kuamka? Limekuwa gumu.
Unajua niko na mawakili nguli zaidi hapa, lakini tu niseme kitu kimoja kwamba Kongamano hili liko live au mubashara kwenye vyombo vingi sana. Kwa hiyo shule hii Chadema wameanza kuipata kuanzia huko aliko, niseme hata leo wameshaipata, lakini pia walikaribishwa kwa sababu tulitoa tangazo kwa umma kuwakaribisha, na tupo tayari sisi bado, wala hatuna woga. Mimi binafsi, viongozi wenzangu, tuko tayari kuwapa hii shule na kuwapitisha waone namna gani ambavyo reforms zimefanyika, na nimesema nitafanya hivyo kwa wivu mkubwa na watatuelewa, na bila shaka kwa sababu Tanzania ni moja na hatuna nchi nyingine. Swali lako la pili umesema kwamba wakija leo wataruhusiwa kama wataweza kufanya uchaguzi. Bahati nzuri mie na sheria hapa na kanuni za maadili ya uchaguzi ya rais wa bunge na madiwani mwaka 2025. Labda tu nisome moja kwa moja alafu nitakufafanulia kidogo. Wajibu wa kusaini na kuthibitisha kuheshimu kanuni za maadili. Kila chama cha siasa, serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watawajibika kusaini kanuni hizi za maadili. Chama cha siasa ambacho hakitasaini kanuni hizi za maadili kitazuiliwa kushiriki katika uchaguzi. Kanuni ziko wazi. Leo Chadema wakija wakitaka kushiriki, utaratibu upo. Kwa jibu jepesi tu, mambo mengine ni mimi sio msemaji wa Tume ya Uchaguzi, lakini nafasi wanayo as long as hatujafikia hatua ya kwanza mchakato wa uchaguzi. Asante. Nafasi wanayo Chadema.
Tumesikia vizuri kwenye kongamano yale ambayo yaliyojiri. Sasa hapo unaweza ukatia neno baada ya kufuatilia mambo vizuri. Hebu tuambie Uncle BK, wewe una maoni gani baada ya kuyasikia haya?
Ya, najaribu kuwaza kwa sauti kwamba kuhusiana na sheria kuna deadline, lakini kuna sheria inataja siku ambayo inatakiwa vyama viwe ndio siku ya mwisho ya kusaini, siku moja kabla ya. Kwa hiyo utaona namna gani kwamba bado Chadema wana nafasi, na naamini hii ni nafasi muhimu sana kwa demokrasia ya taifa letu. Chadema hawatakiwi kupoteza hata nukta moja, na ili tuweze kupata ladha ya uchaguzi mwaka 2025 ni Chadema kwenda kusaini hii mkataba ili tuweze kupata ladha, kwa sababu naamini uwepo wa Chadema.
Wako tayari? Wako tayari?
Mimi naamini Chadema wanautaka uchaguzi, tena wanautaka kweli, kwa sababu wamejipanga na wanaamini kwa uchaguzi huu na watu watakaowasimamisha basi watakuwa na wawakilishi wazuri jimboni. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa wao kuto kupoteza hata sekunde, kama ambavyo mwanasheria amesema hapo. Kwa naamini viongozi wako imara, japokuwa kuna kiongozi mkuu yuko ndani, lakini naamini waliobaki wana uwezo wa kusimamia hisho.